Inakuwaje Captain Kizinga?
Kama kaa.
Captain wa mashabiki.
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Bwana, kauli ya wazee umeisikia?
Kauli ya wazee nimeisikia na naunga hoja. Naungana nao kwa asilimia zote. Yes, naungana nao.
Unaungana na wazee.
Naungana na wazee wangu na wanayanga wote, tunakubaliana, ni kauli yetu ni moja. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi ngo. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza tumesikitishwa sana na kitendo cha Azam kuwa wanapromote mchezo.
Mmesikitishwa.
Tumesikitishwa kuona Azam wanaendelea kupromote mchezo. Unajua ifikia hatua vyombo vya habari, wachambuzi wa mpira na timu zote za ligi kuu watu support, wasapoti Dar es Salaam Young Africans kwa hichi kinachoendelea. Sababu ukiangalia vyombo vya habari mfano kama Azam ametumia gharama kubwa sana kuandaa mchezo ule. Waliingia hasara. Msiwafumbie macho hawa viongozi. Hawa viongozi hawana shukurani, hawa viongozi hata neno asante hawalijui. Walimwambia Azam kwamba tusamehe kwa hichi kilichotokea. Waliwaambia NBC kwamba mtuwie radhi kwa hichi kilichotokea.
Ni mamlaka na walivyotuambia njia za kuwasiliana wenyewe ni njia za barua. Huenda haikufika kwa umma, lakini wenyewe waliwasiliana.
Linapotokea tatizo katika jamii, kwanza tunakuwa tunasubiri kuona matamko kutoka kwenye hizo taasisi. Tunasubiri matamko kutoka kwenye kila sehemu kwa wamiliki na wahusika. Watoe matamko kwa lengo la kuondoa hofu na taharuki kwa watu. Lakini hakuna tamko lolote ambalo wametoa. Wewe wamekuambia uchunguzi wao ni nini? Mara baada ya kufanya uchunguzi bodi ya ligi, wamekuambia sababu zilizofanya mechi isichezwe ni zipi? Wamekwambia? Watanzania wote wanataka kujua kwa nini ile mechi haijachezwa.
Viashiria vya rushwa.
Viashiria vya rushwa. Waliotoa tamko la viashiria vya rushwa ni watu gani?
Bodi ya ligi
Bodi ya ligi ni nani kwenye kuhusiana na swala la rushwa? Bodi ya ligi ni nani?
ni mamlaka ambayo inasimamia ligi yetu
Mamlaka inayosimamia swala la rushwa ni watu gani?
hapa nchini ni TAKUKURU.
TAKUKURU wametoa tamko gani?
Bodi ya ligi inafanya kazi pamoja na TAKUKURU.
Tukisema bodi ya ligi wameingilia mamlaka ambayo hayawahusu tunakuwa tumekosea. Kwa sababu mamlaka ni TAKUKURU, wanatakiwa kutoa taarifa dhidi ya vitendo vya rushwa. Swala la uvunjifu wa amani wanaotakiwa kutoa taarifa ni chini ya Kamanda Muliro. Lakini hatukusikia Kamanda Muliro akizungumza, hatukuwasikia TAKUKURU wakizungumza. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba ni uhuni ambao umefanywa na bodi ya ligi. Kwa hiyo baada ya Young Africans kufanya uchunguzi, kugundua kwamba kuna vitendo ambavyo vimefanyika, ndio maana tunasema hatuko tayari kushiriki huu mchezo, sababu ni mchezo ambao umegubikwa na uhuni ndani yake. Kwa hiyo lazima tukubali misimamo yetu ni ile ile, na nimependa sana misimamo ya wazee na wamezungumza wazi. Yanga hii misimamo yetu tunasema kwa pamoja ni kama msiba. Huu msiba hatutasafirisha na hatutazika mpaka tuone, mpaka tujue ni nani aliyemuua marehemu.
Kama mmeenda mbali sana.
Tumeenda mbali, hatuziki, hatusafirishi mpaka tujue aliyemuua marehemu ni nani.
Kwa maiti bado inafanyiwa uchunguzi.
Maiti bado ipo. Tarehe 15 azikwi mtu.
Azikwi mpaka ifanyiwe uchunguzi.
Azikwi mtu mpaka tujue kwamba aliyemuua marehemu ni nani. Na tumeenda mbali zaidi, tumesema tarehe 15 wewe muombe Mungu tu akupe uhai akufikishe tarehe 15. Wakipeleka Simba timu uwanjani, bodi ya ligi wakiandaa marefari wao kila kitu, wakiwapatia pointi, basi mchezo wetu sisi umeishia pale. Tutawaambia wanayanga wajiandae tu kwa ajili ya mchezo wa fainali. Baada ya mchezo wa fainali wachezaji wataruhusiwa kwenda majumbani. Sisi ligi tutakuwa tumemaliza, hatutashiriki tena ligi. Mchezo wa Tanzania Prisons, bodi ya ligi watajiandaa kwenda kuwapatia tena watajiandaa kwenda kuwapatia Tanzania Prisons point 3, wajiandae kwenda kuwapatia Dodoma Jiji point 3. Hatutashiriki mchezo yote. Yote miwili hatutashiriki. Hakuna timu itakayo kwenda uwanjani.
Ila kwa hicho unachokisema umemaanisha ni pale ambapo mtakatwa hizo pointi 3 kwenye mchezo ule.
Bodi ya ligi wakikata pointi 3 kuwapatia Simba, hutaiona tena Yanga uwanjani. Yaani sio kwenye mchezo wa Tanzania Prisons wala kwenye mchezo wa Dodoma Jiji. Hutaona. Yaani wewe kaa kusubiri tu wakati mwingine, lakini hutashuhudia tena mchezo. She, tupo tumedhamiria. Yanga tumedhamiria kuokoa mpira. Tumedhamiria kuokoa sheria za mpira. Tumedhamiria kuziokoa kanuni zetu. Kwa nini tupelekwe pelekwe? Wewe unafurahi kuona mashujaa wanaonewa? Mashujaa wameonewa pale KMC, si ndio? Aliyewaonea mashujaa ni nani? Wewe ulikuwepo uwanjani pale? Mashujaa na Simba. Aliyewaonea mashujaa akawanyima haki yao ya msingi alikuwa ni nani?
Mwamuzi.
Mwamuzi amefanywa nini yule mwamuzi? Elisasi wamemfanya nini? Wamemhukumu miezi 6. Kasimamishwa miezi, kafungiwa Elisasi miezi 6. Kama amefungiwa miezi 6, yule aliyedhulumiwa haki yake, amefanyaje? Amekosa. Singida Black Star alitakiwa kushinda ile mechi goli 3. Amedhulumiwa haki yake Singida. Haki yake anaenda kuipata wapi? Kwa unakuja kuangalia kwamba wanawapanga waamuzi wao kwa ajili ya kuisaidia Simba. Watupishe, ondokeni, kazi imewashinda. Kwanza ukija kuangalia kiundani zaidi, huyu mwenyekiti wa bodi ya ligi amewekwa na nani? Vigezo hana. Steven Mguto hana vigezo vya kuwa pale kama mwenyekiti wa bodi ya ligi. Ondoka mzee wangu, ondoka kwa usalama na amani. Ondoka, usije tukakutana kwenye kahawa tukakunyima hata kahawa mzee. Tutakumwagia kahawa mzee Mguto wewe. Ondoka, zeeka vizuri. Achana na mpira kwa kushoto. Mzee Mguto alitimuliwa Tanga kule na Coastal Union. Ili uwe mwenyekiti wa bodi ya ligi unatakiwa uwe mwenyekiti au uwe sehemu ya umoja wa vilabu, si ndio? Yeye ni kiongozi wa timu gani? Mguto ni kiongozi wa timu gani? Hana timu yoyote. Kwa hiyo wewe huna vigezo vya kukaa hapo. Wanachaguana tu kaa hapo, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi. Lakini hili ndio linakwenda kuwapalia. Steve Mguto ameshindwa kusimamia Tanga kule, amefukuzwa kwa sababu ya kutokuwa makini na kutokuendesha vizuri mpira. Sasa ametoka kule ni mali mbovu, unakuja unamweka bodi ya ligi, ataendesha mpira huyo? Anatuendesha vizuri? Kama amechemka kutoka kule Tanga, hapa Dar es Salaam ndo ataweza? TFF bodi ya ligi, hapa kwenye bodi ya ligi ndo ataweza? Lazima
Pengine lawama nyingi Kizinga zipo kwa bodi ya ligi. Vipi kuhusu TFF? Maana wenyewe ndio shirikisho la soka na bodi ya ligi inakuwa iko chini ya TFF. Kwa upande wa TFF iko vipi?
kwanza bodi ya ligi walitakiwa wao kujisimamia wao kama wao, kwa sababu siku zote chombo kinachoendesha mpira, bodi ya ligi inatakiwa iwe huru, ijisimamie, isiingiliwe na kitu chochote, wawe kama wao. Lakini kama wao wameshindwa kuwa kama wao, wameruhusu kutawaliwa, kwa sisi tunawafesi wao, kwa sababu tunajua sheria zote. Sheria tunatakiwa kudili na nani? Sisi TFF sio sana huko, watajua wenyewe. Lakini tunayemwangalia ni huyu bodi ya ligi ambaye anapanga michezo, anasimamia mpira, anasimamia taratibu zote, ndio tunayemwangalia sisi. Umeelewa? TFF wana madhaifu yao, wana shida zao. Wao huko sisi hatuko sana. Tunawaangalia sisi hao hapa. Wakijiuzuru viongozi wa bodi ya ligi, sisi tuko tayari kupeleka timu tarehe 15. Na wawahi kujiuzuru haraka iwezekanavyo. Wakichelewa basi wakijiuzuru bado siku mbili tatu, mchezo utapangwa tarehe nyingine.
Unataka tena tarehe nyingine.
Nakwambia tena, huwezi kutupeleka Benjamin Mkapa kama hakuna maandalizi. Imagine kwamba leo ni tarehe 13 kuelekea mchezo wa dabi tarehe 15, usiku wa tarehe 13 viongozi wa bodi ya ligi wanajiuzuru. Nani atakayesimamia mpira? Yaani unatupelekaje uwanjani hakuna viongozi watakaosimamia? Lazima tupate viongozi, lazima ipangwe tarehe na watu wengine. Anayepanga tarehe ni nani? Atakayepanga tarehe ni bodi ya ligi, si ndio? Kwa lazima hao watupishe tuingie uwanjani. Kwa hiyo tunachowaambia sisi, bodi ya ligi waondoke kwa usalama na amani bila fedheha. Lakini kama mnataka muondoke kwa udhalili, endeleeni kukaa hapo hapo na huo mchezo uchezwe au huo mchezo upangwe tarehe, Simba waende, alafu muwape point. Hapo ndio utakapowaona Yanga ni watu wa namna gani.
Inaonekana kwamba swala mnalolitaka lina huenda likachukua muda mrefu mpaka kukamilika. Kwa nini msiache hili lipite, huu msimu ukaisha vyema pasina hizi vurugu kuendelea?
Kwa nini tuache? Tunaongozwa na nini? Mpira wa nchi yetu unaongozwa na nini?
Unaongozwa na kanuni.
Na kanuni na sheria, si ndio? Kama kanuni hazijafuatwa tunatakiwa tufanyeje? Tuzisimamie au tuziache tu ziendelee hivi hivi kwa ovyo?
Hatuwezi kuziacha.
Hatuwezi kuziacha. Kwa hiyo sisi tunasimamia kwenye sheria na kanuni. Tuko hapa kwa ajili ya kusimamia. Shehe, nataka nikwambie, Yanga ni kama jeshi la Urusi. Yanga tushindwi na hatutashindwa na hawana uwezo wa kutushinda.
Ni kama jeshi la Urusi.
Shehe, Yanga ni jeshi la Urusi. Jeshi la Urusi haliwezi kushindwa. Kwa hiyo ni watoto wadogo kwetu sisi. Tutashinda hii vita. Mimi nakwambia tutashinda hii vita kwa ajili ya kuwaokoa watu. Butua ili waokoe wenzako.
Kwenye hili Captain Kizinga, wanasema kwamba huenda viongozi wa Young Africans wakigomea kupeleka timu wanachukuliwa kama viongozi ambao wameendesha swala hili mpaka timu ishinde kuja uwanjani. Huenda nao wakang'atuka katika masuala ya soka.
Hakuna viongozi wanaoendesha mpira kwa umakini kama viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Hakuna viongozi bora Kwenye ligi ya Tanzania kwenye ngazi ya vilabu kama viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga kwanza wanatusikiliza sisi wanachama. Viongozi wa Yanga hawafuati kitu bila kutushirikisha sisi wanachama. Kwa hiyo msimamo wa viongozi ndo msimamo wa wanachama, ndo msimamo wa wanayanga wote. Viongozi waacheni kwanza, viongozi wanatusikiliza sisi. Sisi ndo mabosi wao. Sisi ndo mabosi wao. Engineer Hersi sisi ndo bosi wake.
Hatuchezi imetokea huku.
Hatuchezi imetoka kwetu, na Engineer Hersi unamwona anasema hatuchezi ngo, hatuchezi ngo, hatuchezi ngo, hatuchezi ngo.
Tena bwana, ili swala halijawa jepesi. Wazee leo wamezungumza na wakasema kwamba hili jambo hata huko bungeni pia hawataki kulisikia likizungumziwa. Ni swala la soka, litaisha kisoka.
Hawataki kulisikia, lakini tambua kwamba kule bungeni, walioko bungeni kuna watu wa Simba, watu wa Yanga na wengine. Hawa hao wapo viongozi wa Simba, wapo wabunge wa Simba ambao wanasapoti, wanaunga hoja kwamba Yanga wako sahihi kugomea mchezo kwa sababu ya kanuni zimevunjwa. Wapo wabunge wa Dar es Salaam Young Africans wanasapoti, na viongozi pia wa serikali wanasapoti tusicheze kwa sababu kuna uhuni umefanyika. Shehe, nataka nikuulize, hakuna sheria inayosema Simba kazuiliwa kufanya mazoezi alafu asipeleke timu uwanjani? Ipo sheria hiyo kwamba umezuiliwa kufanya mazoezi ugomee mchezo? Kuna sheria hiyo?
Hiyo haipo.
Hiyo haipo. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba ni uhuni ulifanyika, kwamba Simba anasema amezuiliwa kufanya mazoezi, halafu aliyekuzuia sio unaenda kupigana naye vita kesho yake. Simba kazuiliwa na watu tofauti kabisa. Simba kazuiliwa na serikali. Nendeni mkawaambie, na wanajua Simba kazuiliwa na serikali. Serikali ndio imemzuia Simba asifanye mazoezi kwa sababu hawana taarifa.
Na wale mabodyguard waliohainishwa kwenye barua yao wa Yanga
Bodyguard wanatoka. Yanga hana bodyguard shehe. Yanga hana bodyguard.
bouncer
Umeshawahi kusikia Yanga kwenye kitengo chake kuna mabouncer? Umesikia kuna waajiriwa wa Yanga wanaitwa mabouncer?
labda ni wale masteward.
Hapana, Yanga hana waajiriwa ambao ni mabouncer. Nendeni mkawaambie, wanatafuta njia ya kutokea, lakini kwetu sisi hawawezi kuipata njia. Yanga hana waajiriwa hao. Yanga anasimama kwenye sheria, Yanga anasimama kwenye kanuni. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuzisimamia sheria na kanuni, na tunaamini Mwenyezi Mungu atatujalia, tutazinyosha sheria na kanuni, zitakwenda vizuri, tutafanikiwa vita hii.
Hii vita mtashinda.
Tutashinda tena kwa kishindo.
Juni 15 muitambui.
Hatuitambui. Hakuna mechi tunayoitambua ni tarehe 18. Na nikwambie, tunaenda kawaambia Tanzania, tarehe 15 Dar es Salaam Young Africans itaanza safari kutoka hapa kuelekea jijini Mbeya kwa ajili ya mchezo wa tarehe 18. Lakini tarehe 15 hiyo hiyo, wakati Dar es Salaam Young Africans anatoa hapa mguu wake kuelekea Mbeya asubuhi, Simba wanatoa mguu hapa wanaelekea Benjamin Mkapa, wakishirikiana na bodi ya ligi kuwapatia Simba pointi 3. Siku hiyo hiyo saa 10 jioni, ikithibitika Simba wamepewa pointi 3, basi Young Africans wanaandaa safari kutoka Mbeya siku hiyo hiyo tarehe 15 kurudi Dar es Salaam na kujiandaa na mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho. Ukimalizika ule mchezo, wachezaji watapewa mapumziko.
Captain, ni dhahiri kwamba ikitokea ikawa hivyo hakuna kilabu chochote kitakachokubali kushuka daraja kwa kuwa michezo yote haijakamilika.
Sawa, watajua wao, lakini sisi msimamo wetu ni huo huo. Hatutashiriki mchezo wote Simba kipewa pointi 3. Watajua wanafanyaje. Hili goma lishawapalia. Ngoma ishawapalia. Watajua wanafanyaje. Wamechagua upande mmoja, acha wakae upande huo huo. Lakini sisi pia tumechagua upande huu wa kuokoa sheria na kanuni za mpira wetu, na tutaziokoa. Niamini mimi. Na ndio maana nawaomba vilabu vyote vya ligi kuu watusapoti, kwa sababu tupo kwa ajili ya kutibu, ili na wao wapate kuwa wanachezeshwa safi na salama. Sio tunaona wanalalamika. Unajua kumekuwa kuna udikteta. Udikteta nao uzungumzia mimi, vilabu vimekuwa vipewi nafasi hata ya kulalamika, kutoa maoni yao. Klabu ikionekana inazungumza kitu, basi anaonekana amefanya makosa, watapigwa faini, watafanya nini. Kwa hiyo ni wafungwa huru, ni wafungwa ambao wamefungwa. Umeelewa? Ukiwaangalia Mashujaa wamefanyiwa vitendo vya kikatili, wamenyongewa kwenye mchezo wao na Simba. Mashujaa anaenda kulalamika wapi? Ukiwaangalia Singida Black Star, Singida Black Star wamenyongwa, wamedhulumiwa haki zao. Wanaenda kulalamika wapi? Wanaenda kulalamika wapi? Kwa lazima watu support, watuunge mkono wakati sisi tunaenda kuokoa sheria za mpira wetu.
Shukrani sana Captain Kizinga.
Asante sana, asante sana.